Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Thumma salatu wassalamu ala Mustafa wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah alipomwambia innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwani, ama pia naendelea tena leo kwa mara nyingine katika kipindi changu hivi vinavyoenda kwa anwani ndoto yangu maisha yangu, au ndoto yako maisha yako. Kwa hiyo usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuitelekeza ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ikhwani, tambueni ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ndoto zipo aina kuu tatu. Kuna bishara kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, lakini pia kuna ndoto kutoka kwa shetani na ndoto za nafsi ya mtu mwenyewe zinaweza zikamtokelezea. Lakini pia ukumbuke ya kwamba ndoto zina sehemu zingine tatu, zinaelezea muda uliopita, muda wa sasa na muda wa baadaye. Kwa hiyo inaweza ikaja ndoto inakupa bishara njema ya mafanikio na wewe ukaidharau, hatimaye ile mafanikio na wala usiyapate, na hatimaye ukaambulia mabaya. Kwa sababu moja ya njia ya Mwenyezi Mungu kuongea na waja wake iliyobakia ni ndoto. Kwa hiyo ndoto yako ishikilie kana kwamba ni mawasiliano yako baina yako wewe na Mungu wako. Ikhwani, leo naelezea ndoto ya mvi, kuota mvi usingizini. Tunasema shaib fil manami, au shib fil manami. Nianze na kusema kwamba kuota ndoto ya mvi kunajulisha haya yafuatayo. Yaani mvi kama mvi, yani umelala ukaota kwamba hizi ni mvi. Haijalishi zipo kichwani, zipo kwenye ndevu, kwenye masharubu, masharafa, sijui na nini, lakini ukajua hizi ni mvi, basi maana yake inatokea kwamba tunasema maana yake huo ni urofa. Mvi huo ni urofa ikiwa zitakuwepo kichwani na kwenye ndevu. Yani kichwani kuna mvi na kwenye ndevu kuna mvi, hiyo ni urofa. Lakini pia maana yake nyingine tunasema hayo ni matatizo. Maana yake nyingine tunasema hayo ni matatizo. Lakini pia maana nyingine ya hizo hizo mvi tunasema huo ni umri mrefu. Lakini pia maana nyingine ya hiyo hiyo tunasema ni udhaifu wa mwili. Yani mwili sasa unakwenda kuwa dhaifu. Maana yake kama ni uzee, umeshakuwa mzee sasa unaanza kuwa unahitaji upate msaada. Kwa zote hizi ni fasiri za maana ya kuota mvi kama mvi tu, haijalishi ziko katika hali ya namna gani. Lakini pia tunasema imetafsirika vile vile ndoto ya mvi kuwa ni kuzidi kwa upole na hekima katika dini. Yani ukiota mvi maana yake hiyo ni kuzidi kwako kwa upole na kuzidi kwa hekima katika dini. Lakini pia tunasema ni kama jinsi Allah tabaraka wa taala aliposema katika Suratu Ghafir aya ya 67 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma yukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu shuyukha wa minkum man yutawaffa min qabl walitablughu ajalan musamma wala'allakum taqilun.
Lakini pia nukta nyingine, ikhwani, ndugu zangu, tunasema pia ndoto ya kuota mvi zipo kichwani zimefasiriwa kuwa ni kama ifuatavyo, kwamba utapata mtoto wa kiume tena, utapata mtoto mwema. Kuota mvi ambazo zipo kichwani basi pia imefasirika ya kwamba unabashiriwa kupata mtoto mwema. Ni kama jinsi Allah tabaraka wa taala anavyosema katika Suratu Maryam aya ya 4, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Lakini pia tunasema ndoto ya mvi kama itaotwa na mtu ambaye ni rofa. Ndoto ya mvi tunasema kama pia itaotwa na mtu ambaye yeye mwenyewe katika hali ya kawaida ni rofa, basi ndoto hiyo inafasirika ya kwamba urofa utazidi kwake zaidi ya urofa. Pia inahofiwa au anahofiwa mtu huyo kufungwa jela. Hiyo ni maana pia ya ndoto ya kuota mvi kama mvi. Sasa tunakuja nukta ya kwanza, naanza kusema kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa ananyofoa mvi zake, yani mtu akawa na mvi labda hapa anakuwa anaitoa, hataki aonekane kwamba na yeye ana mvi, kwa akawa anazinyofoa nyofoa katika hali ya namna hiyo, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba unaenda tofauti na sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na unaogopa uzee. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota mvi usingizini tunasema shiba fil manami, ne? Mtu anapolala kisha akaota kuwa amekuwa na mvi kwa nywele zake zote, nywele zake zote zimekuwa na mvi, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utafikiwa na mgeni. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota mvi usingizini tunasema shiba fil manami au shaib, kwamba mtu anapolala kisha, mwanamke anapolala kisha akaota kuwa kaziona mvi zimezagaa kichwani kwake, ikiwa kama ni mwanamke, basi ndoto hiyo inamjulisha mwanamke huyo, huo ni uovu wa mumewe. Lakini pia nukta ya nne ya ndoto ya kuota mvi usingizini tunasema shaib fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa amekuwa na mvi hali ya kuwa wakati huo mkewe ni mjamzito, wewe ukaota kwamba una mvi, lakini wakati huo katika hali ya kawaida mkeo ni mjamzito, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba mkeo atazaa mtoto wa kiume. Hiyo ndiyo maana. Lakini pia nukta ya tano ya ndoto ya kuota mvi usingizini tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele za kifuani kwake kuna mvi. Kuna watu wengine wana nywele zao humu, unakuta maji nywele kweli kweli, sasa zimekuwa na mvi, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba chakula chake kitaharibika na kunuka. Ama ikhwan, ndugu zangu, naishia katika nukta hii ya tano ya ndoto ya kuota mvi usingizini, tunasema shaiba fil manami. Inshallah tutakuja kuelezea nukta zingine zijazo, kama jinsi zingine baadhi ya ndoto tunazielezea mpaka nukta 30, nukta 40. Hii tutaishia katika nukta hii ya tano biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini usia wangu niseme, ndoto yako maisha yako, au ndoto yangu maisha yangu. Usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuitelekeza ndoto yako, kwa sababu utakuwa unapoteza vitu muhimu sana katika maisha yako. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu moja ya njia ya Mwenyezi Mungu kuongea na waja wake iliyobakia ni ndoto, walbaqiyat almubasharat, katika hali za namna hiyo. Sasa unaweza kuwa umepewa bishara iliyokuwa njema na wewe ukaona mandoto ya kazi gani haya, na hatimaye ile kheri ikakupita. Kumbuka pia panapokuwa na kheri au bishara ya mambo mazuri, na shetani naye hayuko nyuma, haachi kuwa nyuma ya hiyo kheri yako. Kwa nini? Lengo aje akuharibie ile kheri yako usiipate. Sasa kama utaikosa ile kheri, maana yake itakuja kinyume chake, ni mabalaa ndiyo yatakuja kutokea.
Lakini pia ndoto ina kawaida ya kuja kukuhofisha na mambo mazito. Jitahidi kuifuatilia ndoto yako. Mabalaa mengi yanatukuta watu, pengine tumeshakwisha elezwa katika ndoto zetu, lakini sisi tukaona si lolote si chochote, na hatimaye mabalaa hayo yakatukuta. Sasa inapokuwa ni ndoto mbaya, namna gani ya kuiondosha? Tutaweza kuongea na kuweza kukupa utaratibu namna gani ya kuweza kuondosha mabaya, na kama ni mambo mazuri, namna gani kuweza kufanya lile tukio la yale mambo mazuri na ile bishara njema iweze kutokea. Tutaweza kuelezana insha Allah. Kwa muda huu unakuwa hautoshelezi, tunaweza kutafutana na kuweza kuelezana kwa namna hiyo, basi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Inshallah mimi nikuage kwa siku ya leo, nikuambie kwamba dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.